Bwana, kwanza brother, mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Isike Samuel.
Kwa mtu ambaye anamtazama leo Isike, Isike ni nani ili amfahamu vizuri zaidi?
Isike ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Halisi Film Lab. Ya pia ni actor ambayo sasa hivi nimebase kwenye mambo ya ukurugenzi zaidi. Kwa actor nimeachana nayo.
Okay, ni mwigizaji na kampuni yako ina deal na mawa
Kampuni yangu mimi nahusika na masuala ya usambazaji. Ilikuwa kama yani company distribution.
ya nini unasambazaji wa filamu za kibongo.
Yeah, filamu za kibongo. Yeah.
By the way, ni mtu ambaye unamfahamu vizuri Lulu, Lulu Michael, ndio Elizabeth Michael K Lulu.
Yeah.
Unamzungumziaje mpaka yale alipopata matatizo?
Kwanza mimi naweza nikasema wakati naingia kwenye uigizaji, msanii wa kwanza kabisa kufanya naye filamu ni Lulu, na namshukuru Mungu kwamba alinipokea vizuri sana na ni mtu ambaye alikuwa anakubali uwezo wangu, kwa sababu mimi nilianzia kwenye masuala ya tamthilia.
Okay.
Filamu ya kwanza kabisa nilianza kucheza naye yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye najuana naye miaka 10 sasa hivi nyuma iliyopita.
Okay.
Yeah.
Mpaka nenda gerezani, kuna kazi yote mlikuwa mnaifanya before?
Yeah, mimi naweza nikasema kwamba kuna vitu waga pia waga mwenyewe najiuliza, kwa sababu hata mwanzo alipopata tatizo nilikuwa nafanya naye kazi, na sasa hivi pia nilikuwa nafanya naye kazi, kwa bahati nzuri ama mbaya akapata hayo matatizo. Kwa hiyo ni mtu ambaye matatizo anamkuta nikiwa nafanya naye kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe nakaa chini waga najisikia vibaya sana, kwa sababu ni mtu ambaye tunaweza kusema tuna malengo mengi ya kufanya kazi mimi na yeye, kwa sababu kabla ya kufanya kazi nyuma ilibidi tuwe na kazi za pamoja.
Okay.
Kwa kutokana na yeye na mambo yake yalivyokuwa mengi na mimi na mambo mengi, tukajikuta kwamba tunaitana tu kwenye kazi. Kwa kipindi kile mwaka 2012 nakumbuka matatizo anampata alikuwa anafanya kazi yangu. Na sasa hivi matatizo amekuja kumpata anafanya kazi yangu.
Du, pole sana.
Yeah.
Hii kazi ambayo mmeifanya mpaka sasa hivi ilikuwa imeshaisha au ilikuwa?
Sitaki kuzungumzia sana kuhusiana na hiyo kazi, lakini yani naomba tu ile swala la kazi kwamba nitakuja kulijibu mbele zaidi, lakini kwamba matatizo amemkuta nikiwa nafanya naye kazi.
Okay.
Yeah.
Na ni movie by the way, kazi ilikuwa ni kuigiza au kulikuwa na kazi nyingine?
Mtakuja kufahamu mbele.
Nitakuja kufahamu.
Yeah, mtakuja.
Alivyopata ile hukumu yalizungumzwa mengi, kama mtu ambaye unafuatilia masuala ya sanaa hii kwenye maigizo unashiriki pia, huku akisema upande wa Kanumba, huku upande wake, kile kilichokuwa kikiendelea.
Mimi sitaki kuzungumza sana kwa sababu mwisho wa siku mimi sio jaji. Kwa na maana nikisema, kwa sababu ukiangalia kwamba mimi mwenyewe pia nilikuwa ni msanii, niko katikati. Ukiangalia Lulu ni msanii mwenzangu, Kanumba ni msanii mwenzangu. Kwa hiyo kwa kitu ambacho kimetokea sitaki kuwa jaji, ila Mungu mwenyewe ndo anajua.
Anyway, inasemekana kuna hela fulani ambazo ulimlipa Lulu lakini ndio ikatokea mmekuta matatizo. Hebu unaweza kidogo katudadisi.
Ya kivipi yani?
Kuna fedha ambazo mlikuwa mnafanya kazi zaidi ya milioni kadhaa
Of course mtu akifanya kazi lazima alipwe. Ya, iko hivyo. Kwa maana sijajua zaidi wanataka kujua kuhusu.
ulimlipa hela zote kabla
Yani naweza nikasema kwamba makubaliano yangu ni baina ya mimi na yeye.
ya movie kuisha.
Hata kama amepata matatizo, mimi naamini kwamba amefanya kazi yangu.
Okay.
Kwa nia moja ama nyingine, hata kama angekuwa hajamaliza kazi, mimi nimeingia naye mkataba, natakiwa nimlipe. Kwa sababu ninachotakiwa kuangalia zaidi ni ubinadamu. Kwa sababu yeye amepata matatizo, hakupenda apate matatizo. Na uzuri wake wakati tunafanya kazi, hatukuwa tunajua kwamba ili tatizo lingekuja kutokea.
Okay.
Yeah, hivyo. Na ndio maana hata mwisho wa siku matatizo amepata, bado tuko katikati ya kazi.
Ulifanya Okay.
Lakini bado tukawa tunaendelea kufanya kazi.
Ila ulishamlipa fedha zake zote.
Yeah, tumelipana fresh.
Fedha zote kama milioni ngapi?
Yeah. Hiyo ni siri yangu mimi na yeye.
10.
Mkataba wa mtu. Siwezi kuzungumza kwa sababu ni mkataba wangu mimi na yeye.
Inasemekana lakini ni fedha nyingi kidogo kama milioni 17 hivi.
Hapana, mimi sitaki kutolea comment aina yoyote. Kwa sababu anasema mkataba ni baina kwangu mimi na yeye.
Hujajisikia vibaya labda fedha yako sasa da imeshapotea, kazi haijaisha?
Hapana. Hilo ni tatizo la kibinadamu. Kwa sababu nikisema hivyo basi nitakuwa sina ubinadamu.
Okay.
Kwa sababu fikiria yeye amepata matatizo. Kesho na kesho kutwa hata mimi nikipata yale matatizo, haimaanishi kwamba watu ambao nafanya nao kazi kwamba wataniambia kwamba oh, sijui Isike amepata matatizo basi wanidai wanifanyaje. Hapana. Hayo ni matatizo ambayo kila mtu anaelewa.
Okay.
Ni ubinadamu zaidi tuna nani.
Kingine ambacho kilichopo kwenye mitandao mpaka sisi tukakutafuta ni kwamba ulikuwa unamposti sana, wengine wakadai kwamba ni uchungu ulionao wa fedha zako unaashiria kufanya vile.
Yani labda nizungumzie kiubinadamu. Kama ninavyokuambia mimi Lulu nimemjua muda mrefu sana.
Ndio.
Yaani kabla hajakuwa Lulu, tunapanda madalada. Yaani kipindi hicho tunapanda daladala pamoja.
Yani iko hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye nafahamiana naye muda mrefu sana. Kabla mimi sijawa Isike, kabla yeye pengine ndo anakuwa star. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumefahamiana muda mrefu. Kwa hiyo amepata matatizo, yani nimeingia kama, yani naichukulia kama ni mtu ambaye nafahamiana naye muda mrefu na ni mtu wangu labda wa karibu. Amepata matatizo, alafu tuna plani ya kufanya vitu vingi mbele, hususan kazi, sio mambo mengine. Kwa hiyo lazima mimi kama binadamu nijisikie vibaya kwa sababu tayari nimepoteza mtu muhimu sana kwa kipindi hichi.
Na sio fedha.
Yani sio fedha, hapana.
Okay. Yeah.
Yani nimepoteza mtu muhimu kwa sababu mimi nachoamini kwamba pesa zipo na zinapita, ila kazi na ubinadamu hauwezi kuwa nani.
Hivyo
Kwa maana mimi pengine hata thamani ya yani thamani ya Lulu na pesa ambayo labda naweza nikasema hata nimempa, yani yani ni vitu viwili tofauti hivyo.
okay.
Kwa mimi nicho, yani kilichosababisha mpaka nimpost hilo niume ni ile chemistry yetu ambayo tulikuwa tunafanya kazi mimi naye, na sio kitu kingine chochote.
Hiyo movie utaitoa au ndio kwa sababu kashapata matatizo hajamalizia basi?
Ndio maana sitaki kusema kama ni movie ni kitu gani, ila kuna project ambayo tulikuwa tunafanya. Mungu akipenda, nafikiri muda wake ukifika nitaiona.
Okay.
Kama Mungu, kama programu yake, yani ratiba yake ikifikia kutoka, nafikiri mtajua.
Akimwagiza mtu labda akurudishia hata thamani nusu ya ile pesa kwa sababu mkataba ulikuwa hujaisha, je, utachukua au?
Kwa nini unang'ang'ania sasa kuna masuala ya pesa? Sasa kujibu hilo swali. Yaani issue iko vipi kwamba hawezi kufanya hivyo vitu kwanza. Mimi mwenyewe najua. Ndio maana nikamwambia mwisho wa siku kilichotokea ni matatizo. Yaani sasa labda mimi na wewe tunafanya kazi afu mwisho wa siku leo mimi nimepata matatizo. Ama tuombee vibaya, labda nimeaga dunia bahati mbaya, huwezi ukaja ukaanza kuniambia sijui nini, hapana. Mimi nilichoangalia ni ubinadamu zaidi. Yeah.
Hebu watoe sasa, watoe hofu wale mashabiki au watu ambao walikuwa wanasema labda fedha zako na nini unaziwazia au chungu na nini.
Hapana, hapana, hamna kitu kama hicho. Yeye mwenyewe kwanza anaelewa. Kwa mwisho wa siku ndio maana nakwambia yawezekana pia ni kasi sijamlipa. Kwa mwisho wa siku hata yeye ndo atakuwa labda amepata loss. Siwezi kusema chochote, lakini yawezekana. Kwa nini usiniulize kwamba labda yeye? Kwa sababu nimekubali ni mtu ambaye nimejuana naye muda mrefu. Kama nimefanya naye kazi bila kumlipa.
Okay. Mimi nikushukuru sana.
Kwa hiyo yawezekana pia nikaa amefanya kazi kwangu sijamlipa. Kwa mwisho wa siku mimi naamini matatizo tu yametokea ambayo mwisho wa siku atakuja kuisha na maisha yataendelea kama kawaida. Ila plani ya mimi na yeye kuendelea kazi bado ipo, kwa sababu kama nimekwambia tulikuwa na plani ya kufanya kazi miaka mingi nyuma na ni mtu ambaye nimejuana naye muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa tu mimi hapa na kila siku namuombea kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kiende kuwa sawa, Mungu amwepushie matatizo ambayo anayo kwa kipindi hichi. Yaani matatizo yote yaishe, yapite, kazi tuendelee kufanya kama kawaida.
Bana, asante sana.
Poa poa.
Ya bana, huyu jamaa ni mtu ambaye pia anadaiwa alimpa Lulu fedha nyingi tu kwenye kushiriki movie au series mpya. By the way, umemsikia kaongea mawili matatu. Zile kelele ambazo zipo mitandaoni kuhusiana kwamba huenda labda Lulu anaweza jamaa kaja kadai fedha zake au anazisikitikia, kazi kanusha, umesikia kutoka kwake. Kaa karibu na sisi kwenye Facebook na Instagram, jina ni Millard Ayo, kwenye Twitter ni Ayo TV. Mimi Vido Vidox.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.